Hello, hello, hello. Karibu katika darasa letu la siku ya leo. Kama ambavyo nilikuahidi mwanzoni kabisa, nitakuonyesha video au nitakutumia video ambayo itakuwa inakuonyesha hatua kwa hatua ni jinsi gani ambavyo niliweza mimi kutengeneza kiasi cha shilingi 7,885,000 ndani ya miezi mitatu kutumia mtandao wa Facebook na YouTube pekee. Na nikizungumzia mitandao hiyo maanake nazungumzia matumizi sahihi na matumizi mazima ya mtandao. Kwa hiyo karibu sana niweze kuonyesha mbinu hizo, na katika video hii nitakwenda kuelekeza kama utakuwa serious na kuchukua hatua, ninaamini unakwenda kuwa milionea ajayo. Utaweza kupata pesa kama ninavyopata mimi au utaweza kupata pesa zaidi hata ninavyopata mimi. Itategemeana na jinsi gani ambavyo umechukulia swala hili kwa uzito mkubwa. Karibu sana tuweze kuendelea. Jina langu ni Pius Justus Mliye, ndo mkufunzi wako wa siku ya leo, na nimekuwa ni mtu ambaye anatumia mitandao hii miwili kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo video hii au wewe utakayosikia hapa yatakuwa ya maana kubwa sana, kwa sababu tayari ni mimi mwenyewe pia ninafanya na anaweza kunisaidia kugenerate income hadi kufikia shilingi 7,885,000 ndani ya miezi mitatu, na mpaka sasa naendelea kuingiza pesa. Kwa hiyo tuweze kwenda moja kwa moja jinsi nilivyotumia mtandao wa Facebook na YouTube kuingiza hadi shilingi milioni 7,885,000 ndani ya miezi mitatu. Okay, habari rafiki, naamini unaendelea vizuri kabisa na harakati za kukomboa maisha yako kutoka katika dimbwi hili la umaskini. Karibu katika darasa letu hili la bure kabisa ambalo linakwenda kufundisha formula rahisi sana ambayo nimekuwa nikitumia mimi kufikisha kiasi hadi shilingi 7,887,000 ndani ya miezi mitatu tu kupitia mtandao wa Facebook, mtandao wa internet hasa Facebook na YouTube. Unaweza ukashtuka sana unaposikia mtu anaingiza kiasi chote hicho cha pesa. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa video hii, hata mimi nilishtuka sana baada ya kuona pesa inaingia kwenye akaunti yangu ya M-Pesa na Tigo Pesa. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa kuanza kutumia mbinu hii, niliingiza kiasi cha shilingi 255,000. Nilibaki mdomo wazi na nilijilaumu sana kwa nini sikujua mbinu hii mapema, na nafikiri ningekuwa mbali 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 sana. Lakini naamini kila kitu kinakuja kwa mipango ya Mwenyezi Mungu na kinakuja kwa wakati wake. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu wa darasa hili, kama umekuwa ukinifuatilia sana, umekuwa ukiniona nikitokea sehemu nyingi nyingi sana, hasa hasa katika mitandao hii miwili mikubwa ya Facebook na YouTube. Nina video zaidi ya 50 YouTube. Unaweza ukaingia katika akaunti yangu ya YouTube ya Pius Justus Mlilie, utakuta kuna video zaidi ya 50 na makala nyingi sana kwenye business page yangu ambayo tunaita ni Facebook fan page. Na kwa ujumla mitandao yote hii miwili na wafuasi zaidi ya 20,000. Lakini idadi yote hii ya watu sio iliyosababisha mimi kuingiza kiasi chote hicho cha pesa. Kwani nilivyoanza nilikuwa sina wafuasi kabisa, na formula hii ninayokuelekeza leo haihitaji kuwa na followers wengi. Hata kama una followers 0 unaenda kutengeneza pesa nyingi sana kama utaamua kuchukua hatua siku ya leo. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona nimezungumzia mitandao mikuu miwili, yaani Facebook, nikazungumzia na mtandao mwingine unaitwa YouTube. Hii ni mitandao mikubwa sana sana hivi duniani, ambayo kama uko serious unataka kutengeneza pesa inabidi kuitumia mitandao hii ipasavyo kwa gharama yoyote ile. Na kulingana na kukua kwa teknolojia ya mtandao kwa sasa, dunia imehamia kiganjani na watu walioshtuka hili mapema ni mabilionea wakubwa sana duniani, kwani internet imerahisisha maisha kuliko ambavyo unaweza kufikiria. Hebu fikiria. Kwa takwimu za mwaka 2016, Tanzania pekee, kati ya watu milioni 50 kuna watu milioni 23 ambao tayari wanatumia mitandao hii ya internet. Namba hii inatisha sana kwa mtu mwenye maono, anaona fursa kubwa sana na soko kubwa sana mtandaoni. Mimi nilitumia takwimu hizi kufanya maamuzi sahihi na kuamua kutumia mtandao huu wa internet, na nikianza bila kutumia mtaji wowote ule, na hatimaye nikatengeneza kiasi hicho cha pesa. Hii ni rahisi sana, kila mtu anaweza kufanya mahala popote duniani kama ambavyo nilisema, ili mradi tu unachukua hatua mapema. Ndugu mtazamaji, najua utakuwa na maswali mengi kichwani. Unajiuliza kwamba mimi nimefanyaje kufikia mafanikio haya? Labda nikusimulie kidogo historia fupi ya maisha yangu.
Mwanzoni kabisa mwa mwaka 2013 niliwahi kupata wazo kichwani kwangu na nikalifanyia kazi. Nikaanza kutumia Facebook kutangaza wazo langu. Wazo hilo lilikuwa ni simple sana. Lilikuwa ninataka kufundisha watu jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani kama vile sabuni za mche, sabuni za maji, shampoo, chak na kadhalika, bidhaa nyingi sana ambazo tayari nina ujuzi nazo. Kwa sababu nilikuwa na ujuzi huo, nikaamua kuandika kitabu na jinsi ya kutengeneza bidhaa hizo. Nilijua kuwa nitapata watu wa kununua, na kwa sababu sikuwa na pesa za kuweza kuprint copy nyingi sana za kusambaza Tanzania nzima, nikaamua kukiuza kile kitabu kwa njia ya soft copy au nakala tete kama ambavyo unajua. Na nimekuwa nikituma hizi nilikuwa nikifikiria kutuma kupitia email za watu na kupitia WhatsApp za watu kama wangeweza kutaka kununua bidhaa yangu au kununua kitabu hicho. Lakini of course kitabu chenyewe ni kama hiki hapa mtazamaji, kama unavyoona kina picha nzuri sana, ni kitabu chenye mvuto, kina sura nzuri na nitegemea watu wangeweza kuchangamkia ofa hii, lakini haikuwa hivyo. Ndugu mtazamaji, iliniuma sana kwa juhudi zote hizo, lakini hakuna mtu hata aliyenipongeza kwa kazi nzuri niliyoifanya. Lakini nilipata wazo jingine. Nikadhani labda niliweka bei kubwa sana ya shilingi 5,000, nikaamua kupunguza mpaka shilingi 1,000. Nikapiga hesabu kabisa, nikasema nikiweza kupunguza kwa shilingi 1,000 siwezi kukosa hata watu 100 wa kuweza kununua kile kitabu. Nikipiga hesabu kabisa naweza nikapata shilingi 100,000 kwa watu 100, lakini hakuna aliyenunua. Iliniuma sana sana kiasi cha kukata tamaa. Nikaamua kufanya vitu vingine kama ambavyo wanafanya wengine kwenye mitandao ya kijamii, kuposti picha za matukio mbalimbali na kadhalika. Ndugu mtazamaji, habari njema ni kwamba baada ya kupitia muda mrefu sana, siku moja nilikuwa nikipita-pita mtandaoni kama hivi ambavyo unaweza ukapita-pita kila siku mtandaoni, kupitia Facebook, ndipo nilipokutana na tangazo la mtu mmoja, hata simjui, alikuwa akitangaza kufundisha jinsi ya kutumia mtandao kuingiza kipato. Nilimdharau kwa sababu nilijua hana jipya, lakini moyo wangu ulisema ngoja nimsikilize. Nikajisajili kwenye darasa lake, nikaanza kumsikiliza, na alitamka neno moja kubwa sana ambalo sitakuja kulisahau, na hapo ndipo ulikuwa ndo mwanzo wa mafanikio yangu kupitia mtandao. Je, unataka kujua neno hilo alilisema? Natamani na najua unataka kabisa kulijua neno hilo, na neno lenyewe ni katika mtandao wa kijamii, mtandao wote ule, iwe Facebook, Instagram, Twitter au sehemu yoyote ile ya mitandao ya kijamii, sio mahala sahihi pa kutangazia biashara yako au pa kuuzia bidhaa yako. Utakuwa unajiuliza, kama sio hivyo basi ufanye nini? Ndugu mtazamaji, kitu kikubwa cha msingi cha kufanya unapokuwa na biashara na unataka kuitangaza mtandaoni, jaribu kutengeneza kijiwe au jukwaa lako, ili watu walioko mtandaoni na wanaonyesha interest au nia ya kutaka kukusaidia au kutaka kusaidiwa na bidhaa yako, wapeleke kwenye kijiwe au jukwaa lako. Facebook sio mahala sahihi pa kuuzia bidhaa yako, kwa sababu lengo la Facebook ni watu kujumuika pamoja na kuchati na marafiki, kuonyesha lifestyle za watu na mengine mengi kama hayo. Hebu fikiria, wewe uko katika klabu unacheza mziki na kuburudika na marafiki zako, alafu anaingia mtu anakuambia ninauza viatu na ninauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Just imagine. Au ana biashara yoyote ile ambayo anaitangaza. Je, utajisikiaje? Bila shaka hutafurahi, utaona kama anakuharibia starehe yako, na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa Facebook na mitandao mingine. Now, jinsi ya kutengeneza kijiwe chako. Utakuwa unajiuliza unatengenezaje hicho kijiwe? Sasa jinsi ya kutengeneza kijiwe chako, kama ulivyoona kwamba inabidi utengeneze namna ya kuwatoa watu kutoka huko ambako wanajumuika pamoja na kupiga story na kuposti picha za mbalimbali za maisha yao na vitu kama hivyo, uwatoe huko wanakopata starehe zao na waingize kwenye kijiwe chako, na huko ndo uwauzie, uwape elimu ya kutosha juu ya bidhaa au huduma unayotoa. Jukwaa au kijiwe chako kinaweza kuwa, kitu cha kwanza kabisa inaweza kuwa ni email list. Email list sitaizungumzia sana kwa sababu ni kidogo iko complicated na watu wengi wanashindwa kuitumia, hasa wale ambao wanaanza biashara. Nitakwenda kuzungumzia kuhusu Facebook group, ndio nitakwenda kuzungumzia sana sana, na Facebook Messenger list. Hivyo ndo vijiwe ambavyo wewe vinaweza kukusaidia kuweza kutengeneza pesa nyingi na ambavyo mimi pia vimenisaidia mpaka nimeweza kutengeneza kiasi kikubwa hicho cha fedha ndani ya muda mfupi. Ndugu mtazamaji, Mfano mzuri sana wa kijiwe chako ndo kama hivi. Uko unaposti katika mtandao wa Facebook au unaposti video yako katika mtandao wa YouTube. Inabidi ujitahidi sana uwatoe watu katika mitandao hii yote miwili, uwapeleke kwenye kijiwe chako kama ambavyo nimesema. Kijiwe chenyewe kinaweza kikawa Facebook group kama nimezungumzia pale, na pia Facebook Messenger, Facebook Messenger. Hivi ndio vijiwe vikubwa sana ambavyo vimenisaidia mimi kuweza kutengeneza pesa. Nikwambia kuna kitu tunakiita email list, kama nilivyokuambia tuna email list ambayo sitaweza kuizungumzia. Nitazungumzia Facebook, WhatsApp, Facebook Messenger na WhatsApp na WhatsApp group. Hivyo ndio vitu muhimu sana. Kwa hiyo unawatoa watu kutoka kwenye Facebook na kwenye YouTube, unapeleka katika kijiwe chako ambacho ni group. Kama sio WhatsApp group, basi unapeleka katika Facebook Messenger. Sorry. Na hapo unaweza kutangaza biashara zako, unaweza ukatoa elimu tofauti tofauti kulingana na kitu ambacho unakifundisha. Lakini kumbuka, lazima uwe na bidhaa ambayo utahitaji kuwapa watu wako ili waweze kukulipa pesa na uweze kutengeneza pesa. Kwa baada ya kuweza kuelekeza kila kitu katika mitandao yako au katika grupu zako au katika video vyako, na hivyo ndivyo ambavyo tunatengeneza pesa. Kwa hivi ndivyo ambavyo nimekuwa nikifanya mimi kujiingizia hadi shilingi milioni 7,885,000 ndani ya miezi mitatu. Ndugu mtazamaji, hivyo ndio vijiwe vyangu. Hivyo ndio vijiwe ambavyo mimi pia navitumia. Chagua kimoja kati ya hivyo ambavyo ni rahisi kwako, kisha anza sasa kujenga jukwaa lako. Na katika jukwaa lako ndiko pesa ziliko sasa. Kuna usemo unasema money is in the list, kwamba pesa ziko kwenye list. Maana yake unapokuwa na watu wengi zaidi ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza pesa nyingi sana. Kati ya majukwaa yote hayo mimi niliweza kutengeneza, lakini jukwaa langu kubwa ambayo naitumia mimi mpaka sasa ni Facebook Messenger na WhatsApp group. Hivyo ndio video vyangu vikubwa ambavyo navitumia na vimenisaidia na vinaendelea kuniingizia pesa mpaka leo. Ndugu mtazamaji, je, kujifunza unajengaje jukwaa lenye kukulipa pesa? Na ungependa kujifunza jinsi ya kutumia Facebook na YouTube kujenga jukwaa lako? Mimi nimefanikiwa kutumia Facebook page yangu kuwavuta watu kwenda kwenye jukwaa langu la Facebook Messenger, naita bot. Nitawafundisha jinsi gani ambavyo tunatengeneza kwa kutengeneza tangazo lenye maneno mazuri yanayoonyesha kuwasaidia watu kutatua matatizo yao na wakavutika na kujiunga na jukwaa langu, na huko ndiko nilikotangaza kitabu changu na kozi zangu nyingine na kutengeneza pesa nyingi sana. Ndugu mtazamaji, formula hii inafaa kwa biashara karibia zote. Hata kama unapenda kufanya biashara kama nafanya mimi, unaweza kutengeneza pesa pia kama mimi. Nimefikiria kutengeneza video hii ili niwasaidie vijana wenzangu ambao wanahangaika na umaskini, na wakati kuna fursa kubwa sana mtandaoni na wewe unashinda mtandaoni sana sana. Sasa ni muda wa wewe kutengeneza kipato kupitia mtandao huu wa internet. Je, uko tayari? Ninaamini umesema uko tayari. Ndugu mtazamaji, kwa kulitambua hilo, nimekuandalia kozi nzuri sana ambayo itafundisha hatua kwa hatua jinsi ya kutumia mtandao kutengeneza pesa nyingi bila kikomo. Tunaita passive income. Sisi watu wa mtandaoni tunakiita passive income. Manake hiyo ni pesa ambayo unaingiza kila siku kwa muda mrefu. Lakini ujiandae kisaikolojia, kwani utakuwa ukihudumia watu wengi sana. Inabidi ujitahidi kuliko inabidi ujitahidi kutoa ushirikiano kwa watu wanaotaka huduma yako. Nina uhakika 100% kuwa utapata wateja wengi wengi sana. Na haijalishi unauza nini au unatoa huduma gani, formula hii inakufaa sana. Iwe uko kwenye network marketing na unataka kupata watu wengi sana, hii inakufaa pia. Uwe unafundisha masuala ya afya, kupunguza uzito na kadhalika, kozi hii inakufaa sana. Itakufundisha kwenye kozi ambayo tunaita jina la Facebook YouTube course. Hiyo ndio jina ambayo tutaipa kozi yetu, Facebook YouTube course. Hii ndo kozi yetu ambayo tutaita hivyo. Sasa utajifunza vitu gani?
Kitu cha kwanza kabisa utajifunza jinsi ya kutengeneza Facebook business page. Kitu cha pili utajifunza jinsi ya kutengeneza matangazo yenye mvuto kupitia Facebook business page yako, jinsi ya kuseti tangazo lako ili liwafikie maelfu ya watu, tunakiita Facebook Ads Manager. Tutakufundisha pia jinsi ya kutengeneza hicho kitu, jinsi ya kutengeneza Facebook Messenger list bot kibiashara, ndio kile kijiwe chako ambacho nisema lazima uwe nacho. Nitakufundisha jinsi ya kutengeneza hicho kijiwe ambacho ni Facebook Messenger list bot kibiashara. Jinsi ya kufungua YouTube account, muhimu sana, lazima uwe na YouTube account. Nitakufundisha jinsi ya kufungua hatua kwa hatua na uanze kutengeneza pesa. Lakini pia nitakufundisha jinsi ya kutengeneza na kuedit video kabla ya kuirusha YouTube kwa kutumia simu yako ya mkononi. Ndugu mtazamaji, naomba sasa nikuambie kwamba vyote hivi utatengeneza kwa kutumia simu yako, kwa sababu hata mimi pia natumia simu yangu kutengeneza yote haya. Ndugu yangu, yote haya huhitaji kuwa na kompyuta kama nilivyosema mwanzo, utatumia simu yako ya mkononi, kwani hata mimi ninatumia simu yangu kufikishia yote haya, na katika biashara zangu natumia simu yangu ya smartphone, wengine wanaita simu janja. So kama una smartphone au simu janja, basi jiandae kupata pesa kuanzia leo kama utachukua hatua mara moja. Ndugu mtazamaji, utaratibu wa kupata kozi hii ya Facebook YouTube course. Nimesema kozi hii itaitwa Facebook YouTube course. Kozi hii itafanyika kwa njia ya mtandao tu. Naomba nirudie. Kozi hii itafanyika kwa njia ya mtandao tu. Kuna watu wengi sana wanashindwa kujifunza vitu mbalimbali kwa sababu wanakuwa wazito sana kujifunza kutumia mtandao, kuweza kusoma vitu mbalimbali ambavyo wanahitaji kuvijua katika maisha yao na hatimaye waweze kuongeza thamani katika maisha yao. Kutumia mtandao ni rahisi sana, ni wewe kuingia kwenye mtandao, kuwa na bando lako, unaingia kwenye mtandao, una search unachokitaka, unaanza kujifunza mara moja. Kwa na kozi hii itakuwa kwa mfano huo huo. Kama utakuwa tayari, utawasiliana na mimi moja kwa moja na nitakusajili kwenye grupu yangu ya WhatsApp, na huko ndiko nitakuwa nikirusha video na madini mbalimbali ambazo zitakuwa zikionyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza yote hayo niliyozungumza hapo nyuma. Pia watu mtauliza maswali na mtapewa ufafanuzi zaidi katika kujenga biashara zenu kupitia mtandao. Ndugu mtazamaji, naomba nitoe angalizo. Kozi hii haitatolewa bure. Kuna watu wanapenda vitu vya bure, sio vibaya, sawa, lakini kozi hii haitatolewa bure. Kwa sababu nilipanga kuitoa kozi hii itakayobadilisha maisha yako kwa bei ya shilingi 120,000 kulingana na umuhimu wake. Unaweza kuona ni pesa nyingi, lakini kulingana na umuhimu wa hii kozi nilipanga kuitoa kwa shilingi 120,000 kulingana na umuhimu wake kama nilivyosema. Lakini kama utaamua kuchukua kozi hii, basi nitaweza kufanya wazimu mkubwa sana wa kutoa punguzo la hadi 80%. Badala ya kulipa shilingi 120,000, utalipa kozi hii kiasi cha shilingi 24,000 tu. Narudia tena, kama utachukua kozi hii na una nia ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni, nitafanya wazimu wa kuweza kukupunguzia kozi hii kwa 80%. Badala ya kutoa kiasi cha shilingi 120,000, utatoa shilingi 24,000 tu, pesa za Kitanzania. Kama una idea yoyote ya kibiashara, nitakufundisha jinsi ya kuibadilisha kuwa digital product. Narudia tena, kama unataka, kama kweli ungependa au una wazo la biashara yoyote ile, basi nitakufundisha jinsi ya kuibadili hiyo idea yako na kuwa katika digital product ili uweze kuiuza kwa njia rahisi sana mtandaoni. Watu wanatengeneza pesa kuliko kawaida kwa kufundisha tu watu mtandaoni, kama ambavyo mimi nafanya hivi, ninakufundisha tu, na ndivyo ambavyo watu tunaweza kutengeneza pesa. Njoo nikupe darasa hili, naamini hutajutia pesa zako. Mimi nililipia takriban dola 220 US dollar kwa kozi mbili, sawa na zaidi kimbili, sawa zaidi ya shilingi 500,000. Nilidhani nimepoteza pesa zangu, lakini pesa zilirudi wiki ya kwanza tu, na sasa natengeneza faida tu. Kama unataka kufanya biashara kama yangu, basi nakuhakikishia siku tatu za mwanzo utarudisha pesa zako zote ulizowekeza katika biashara yako. Ndugu mtazamaji, nimekuambia unaweza ukatoa kiasi chote cha pesa ili niweze kukufundisha kozi hii. Lakini kama utachukua kozi hii na utaona haikufai ndani ya siku 7 ushapitia kozi hiyo, basi kama utalipia kozi hii na hukupata unachokihitaji au kile nilichokisema haujakipenda wala hujakifurahia, basi mimi nitaweza kutoa garanti Kwa hiyo utanipigia simu kwa namba 0754 74 57 98, na kama hukupata chochote kabisa katika kozi hiyo na huweza kujifunza chochote, basi niambie nikurudishie pesa zako kwa namba hiyo, na mimi bila kukuuliza chochote nitakurudishia pesa zako. Kumbuka, elimu hii sio kwa kila mtu. Elimu hii ni kwa wale tu ambao wanataka kuchukua hatua. Kumbuka, ofa hii ni ya siku chache tu. Baada ya hapo bei itakuwa pale pale 120,000. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, chukua hatua. Mimi nisingeweza kuchukua hatua mapema, nisingekuwa naanza kutengeneza hizi pesa mpaka sasa hivi. Lakini nimeamua kukuletea somo hili kwa bei ya chini kabisa, kwa sababu nina vitu vingi vya kufanya. Ningeweza kukaa na kuendeleza biashara yangu, lakini nimeona kuna fursa kubwa sana mtandaoni. Watu Tanzania bado hatujatumia mitandao hii kuwafikia watu wengi. Kuna watu wana matatizo mengi sana, watu wanahitaji watu wa kuweza kutatua matatizo yao, na watu wa kutatua matatizo yao ni wewe. Chagua tatizo ambalo unataka kutatua, njoo nikufanyie jinsi gani unaweza kutumia mtandao kuwafikia watu, na watu watakulipa kutatua matatizo yao. Kwa mawasiliano zaidi, kumbuka mimi ni mwenye kujali mafanikio ya Justus Mlilie. WhatsApp peke yake niandikie ujumbe 0717 37 57 82. Lakini unaweza kutembelea pia blog yetu na website yetu ya www.piusjustus.com. Lakini pia tuandikie message kupitia namba 0754 74 57 98 kama una swali lolote au maoni yoyote, tutaweza kukuhudumia. Asanteni sana, tukutane darasani. Kama una maoni yoyote basi unaweza comment au ukaniandikia message kwenye namba hizo nilizokuonyesha, tutakuwa tukwenda pamoja. Asante sana, nikutakie utekelezaji mwema. Ni mimi mwenye kujali mafanikio yako, Pius Justus Mlilie, nikutakie siku njema.